OCD, mafundi wote waliohusika katika ujenzi hapa, katika hiyo wiring wapo wanajulikana, waitwe wasaidie polisi. Sio kwamba wao ni watuhumiwa, ila watusaidie kubaini kwamba wanaoweza kuwa wamefanya jambo hili ni kina nani, na wamefanya makusudi kwa sababu wameiba nyaya alafu wakajisaidia huko juu kwenye ceiling board ya haja kubwa. Sasa unajiuliza, mtu ameiba nyaya za karibu milioni 16 halafu kajisaidia huko huko juu kwenye ceiling board, sio sehemu moja, wamejisaidia sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo unaona ni kitendo cha kihuni, kitendo ambacho sio cha kiungwana, lakini ni kitendo cha kurudisha nyuma juhudi kubwa za rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan za kuwaletea wananchi maendeleo kupitia miradi mikubwa kama hii ya sekta ya afya.
Wezi wamepanda juu ya dari, wameingia, wamekata waya, wamefumua conduit pipe, wamekata waya, wametuibia waya. Kwa majengo ukiyatazama kwa sasa hivi hapo juu, nje wiring inaonekana, lakini kwa ndani wamepanda na wamekata zile waya, wameziiba. Matukio hayo yamefanyika kwa majengo matano: jengo la mortuary, jengo la laundry, jengo la radiology, jengo la mama na mtoto maternity na jengo la wodi ya wanawake. Kwa tukapanda juu kwenye kila jengo ndio tukagundua majengo matano.
Kwanza tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini pili, sisi kama halmashauri kwa kweli hili jambo limetusikitisha sana na limetusononesha, na kama kutakuwa kuna mwananchi yoyote anahisi anafahamu jambo lolote, anamfahamu mtu yoyote anahusika na tuhuma hizi, hebu tunaomba ashare na sisi taarifa hizo mapema na mara moja, ili tuweze kuzifikisha kwenye vyombo vinavyohusika kwa ajili ya hatua zaidi. Lakini hichi kitendo ambacho kinafanyika si kitendo cha kiungwana. Kwa hiyo hata wale wanaofanya hivi vitendo, mimi nawasisitizia na kuwaomba katika halmashauri ya wilaya ya Handeni waache mara moja. Naomba sana miundombinu hii, tume hela kubwa Mheshimiwa Rais Mama Samia katoa hapa.